Wewe. Ngojea kidogo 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 kidogo, ndugu. Kwanza, ndugu maaskofu mlio hapa, ndugu viongozi wenzangu, watu wa Mount Elgon, hamjambo? Kapkuwa chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu askofu wetu Naibei amesema turudi kwa Mungu, si ndio? Turudishe mawazo yetu, mipango yetu kwa Mungu, si ndivyo? Na pia mnajua tumetengeneza serikali broad based, na mimi naona hapa nyinyi pia mmetengeneza maombi broad based, mmekusanya makanisa yote kutoka sehemu mbalimbali, tukawa na ibada moja. Na kwa sababu ndio tuweke mawazo yetu kwa Mungu, wacha tuimbe hiyo wimbo hawa wenzetu wamesema, inasema Bwana u sehemu yangu. Mtu atuwekee hapo kwa namna hiyo. Wacha sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, niongoze safarini, yele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlivyo ni mwa mbingu akaja sawa na wewe. Asanteni sana, tunaweza keti. Thank you very much. Asanteni sana. Kwanza, ndugu wananchi wa hapa Mount Elgon, wananchi wa Cheptais, watu wa Bungoma, mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu, ametupatia nafasi na kibali. Leo tumefika hapa Mlima Elgon kwa ibada hii ya muhimu, ibada interdenominational, ibada broad based. Sisi wote tuungane tumshukuru Mungu katika mwaka huu mpya, na niungane na wale wamesema Happy New Year 2025. Happy New Year. Happy New Year. Asanteni sana. Pia nataka niwashukuru sana watu wa hapa mlima huu na.